Mada ya pili naongelelea ni kwamba Sifuna na Babu Owino kujiunga na Gachagua na Matiang'i. Nilisema juzi hakuna makosa na kujiunga na United Opposition, kwa maana if kama wanaamua ni kumuondoa Ruto na wanataka kumuunga mkono, haina shida, inakubalika. Kila mtu ako na maoni yake. Mtu akisema nataka kujiunga na William Ruto, mwache ajiunge na William Ruto. Mwingine akisema najiunga na Matiang'i na Gachagua, wacha wajiunge. Kila mtu ako na haki yake ya kusema. Na kwa wale ambao wanaamini Babu na Sifuna iko sawa kuunga Matiang'i na Gachagua, endeni na wao. Kwa wale ambao tunasema Ruto ndio rais, enda na Ruto, kuwa na msimamo. Kwa hivyo wao wakiamua msimamo yao, wajiunge, wajijenge na walete ajenda. Kwa maana kitu ambayo tunataka kwa hii nchi ni mtu ambaye anakuja na maendeleo na anakuja na mabadiliko. Na kama wameamua mabadiliko yao wataifanya na Matiang'i na Gachagua, iko sawa, inakubalika. So kwa hayo mimi sina shaka kwamba wakitaka wameunga mkono, wajaunga mkono, wakitaka kuunga kama wataki, maoni na maendeleo na uamuzi ni wao. Kwa watu ambao wanajiunga na UDA, wajiunge na UDA, kwa maana hapa tunaangalia UDA inaleta maendeleo gani katika jamii, inaleta maendeleo gani katika Kenya. Hapo pengine tunaangalia timu ya Matiang'i na Gachagua wanaleta maoni gani na wanasema nini. Hivyo ndo venye naweza sema kuhusiana na hiyo mambo. Mada ya tatu, Madam Speaker, ningependa kuongelea ni kuhusu mambo ya mafuta. Juzi Gen Z, kuna mwingine Gen Z simuelewi anasema nini, anasema kwamba ni mambo ya nchi, sio mambo ya nchi, ni mambo ya dunia. Kwa ukweli, ukiangalia utafiti mzuri, Kenya tunaumia. Mimi siwezi sema ni mambo ya dunia, kwa maana Kenya wako na uwezo wa kurudisha mafuta chini. Mafuta irudi chini, kwa maana mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Unapata kila kitu unaenda kununua sokoni inapanda kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya vitu ambayo inaletwa. Hii ni transport. Vitu zikitoka mahali zinatoka, zinatumia transport, zinatumia gari na mafuta imepanda. Mafuta ikipanda, unataka gharama ya maisha ikuwe namna gani? Kitu nasema, iwe ni jangwa ya dunia, iwe ni jangwa ya Kenya, rudisheni mafuta chini. Ukirudisha mafuta chini, gharama ya maisha itarudi chini. Ukirudisha mafuta chini, kila kitu itakuwa inaenda na mwelekeo. Utapata gharama ya maisha iko sawa. Ukienda kununua vitu dukani, unapata bei yake iko nafuu. So kwa mada ya mafuta, ningeomba nifikishie hii ujumbe Rais William Samoei Ruto. Najua sio rahisi kuongoza nchi, sio rahisi Samoei Ruto, lakini nasema hivi, angalau jaribu, jaribu rudisha chini, isizidi kupanda. Ukijaribu kurudisha chini, sisi kama wananchi, sisi kama new generation, sisi kama Gen Z tunaona unajaribu, lakini ikiendelea kupanda, hatuna budi kukuwa na hasira, kukuwa tunadhoofika, tukiwa tunasema ni one term. Tunasema one term kwa nini? Kwa sababu vitu ni mbaya. Vitu zikiwa mzuri tunasema ni two term bila break, lakini tukiona mafuta inaendelea kupanda, hatuna budi, hakuna kile ambayo tutafanya bali kusema uongozi ni mbovu. So Samoei Ruto, William Samoei Ruto, mi nataka kukupatia advice free of charge, na ukiitumia utaona kweli Gen Z tutasema ni two term bila break. Kwanza rudisha mafuta chini. Ukirudisha mafuta chini, hatutakuwa na jambo la kusema. Kitu ya pili, kwa miradi ulianza kufanyia na vijana, endelea. Siku hizi sioni ukisema mambo ya Nyota Fund, ilienda wapi? Rudisha, vijana waendelea kupata hiyo pesa waweze kujikuza. Tutasema ni two term bila break. Lakini ukiangalia unatuacha, unaenda kuangalia mambo ingine ambayo sisi tunaendelea tukidhoofika. Kwa hiyo mambo, William Samoei Ruto, pata hiyo ujumbe. Shughulika na vijana, hatutakuwa na maubaya kwa sababu utakuwa umetuletea ajenda. Angalia mambo ya mafuta, rudisha chini. Tutasema ni two term bila break na upate zako 10. Kwa hiyo Samoei Ruto, pate hiyo ujumbe. Jambo la nne nataka kuongea ni wananchi wa Kayole South. Kayole South, mimi nakuja nikiwaambia hatujakuwa na uongozi. Uongozi ambayo Kayole South tumekuwa nayo ni uongozi ambayo inatupeleka hakuna. Kwa maana nasema hivi, Mheshimiwa Collins alikuja hapa Kayole South akatuambia vijana watapata kazi. Vijana hata hakuna vijana wanapata kazi. Collins alikuja akatuambia ataimarisha usalama. Hakuna usalama imefanyika.
Juzi hapa wezi wanapatikana, vijana hawana kazi ya kufanya, alafu Collins unatuambia wewe ni kiongozi. Kitu nasema kwa wana wa Kayole South, hii tumesema no means no. Imetosha, punda amechoka. Tumechoka kwamba unakuja kwa ground unatudanganya, alafu hatukuoni. Sasa hii nikikutafuta hata haupatikani. Kama haupatikani, utajuaje shida zangu? Usalama iko mbaya. Saa hii ulituambia maji haitakuwa shida Kayole South. Mpaka sasa vile tunavyoongea, Kayole South haina maji. Kuna maploti bado zinateseka na maji, na tunasema kwamba tuko na MCA. Kwa sasa Kayole South security bado inaendelea ikiwa mbovu, na tunasema tuko na uongozi. Basari inapeanwa kina nani Kayole South? Na kwamba Kayole South hata watu wapati basari. Ndio maana naambia watu wa Kayole South, tumia akili, tumia akili, tumia akili. Jua kiongozi ambaye anakuletea maendeleo. Usijue kiongozi ambaye anakuja na kuhonga alafu kesho haumuoni. Hakuna jinsi anakusaidia. Kuwa na kiongozi ambaye anakuambia mimi naangalia leo yako, naangalia kesho yako, naangalia kesho kutwa yako, si ati naangalia sasa. Kuwa na huyo kiongozi. Ndio maana mimi Benjamin Omondi, the one and only, the incoming MCA of Kayole South, I am telling you, count on me. This is leadership. This is not politics. This is leadership coming to serve you. I am here, Kayole South, for you. I am coming to cater for your needs. I am coming to give you water in your plots. I am coming to give you bursary free of charge. I'm coming to give you security. And I'm going for the youths who does not have jobs, wakuwa na kazi. That's why I am here and I'm here for Kayole South. Asanteni.